Karibuni kwenye my channel, muweze kusubscribe, kulike, kushare my content ambazo huwa nashare kila siku hapa. Sasa leo hii nipo nanyi kabisa kushare kitu ambacho mimi kinanisumbua sana mara nyingi, na hiki kitu ukiamua kukifuatilia basi kitakusaidia sana kwenye maisha yako, hasa hasa kipande wa kiteknolojia. Ni namna gani ambavyo unaweza kutatua changamoto, yaani kama labda umeweka laini afu ikawa haisomi. Sasa kumbuka kwamba laini ni sehemu muhimu sana pale ambapo linapokuja swala la kimtandao, laini ndio ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo basi hapa tunaenda kuangalia njia ambazo zitaenda kukusaidia wewe kutatua hii changamoto ukiwa sehemu yoyote pale duniani, Tanzania, Kenya, Uganda. Haya, njia ya kwanza inaweza kuwa ni ku reboot your device, kwamba rebooting inaweza kuwa sawasawa na kurestart. Ni kama unabonyeza kitufe cha kuzima kwa muda kadhaa, alafu kibonyeza na kuletea pale notification ya rooting, ndio hapo hapo na click, then simu yako inajizima, alafu ndio inajiwasha kama imekuwa ipo kwenye process ya kujirestart. Na hii restarting au rooting inaweza kusaidia kufungua na ku reopen your operation system, mfumo wa simu kuweka sawa, mafaili pia kuweka sawa. Pia jambo la pili inaweza kuwa unaweza kuweka line yako vizuri. Kuweka line yako vizuri pia inaweza kutatua hii changamoto, maana unakuta muda mwingine line kwenye sehemu yake ya kuwekea line haijakaa vizuri, kwa hiyo utahitajika uiadjust tena, uiweke vizuri tena ili iweze kusoma tena kwenye simu yako. Jambo la tatu, kuitoa line. Kuitoa line, unaweza kubadilisha line kuweka nyingine au unaweza uka replace. Jambo la nne, unaweza kuangalia sehemu ambayo ulipo. Unajua kuna baadhi ya sehemu line hazisomi, so hapa pia nakushauri utumie booster ambazo zitaweza kukusaidia kuboost your signal kwenye hiyo sehemu. Jambo la nne ni kupigia watoa huduma. Watoa huduma wanaweza pia kukusaidia kutatua hii changamoto yako kwa kuwapigia na kuwaelezea tatizo ambalo huwa inakusumbua kutegemeana na hiyo line ambayo wewe unayo. Jambo la tano ni kuistate your network setting, ni kuziweka sawa settings zako za mtandao kwenye simu. Hii pia inaweza kusaidia sana kuset signal zako strength za kwenye simu yako. Basi kama kwa mawasiliano zaidi tunaweza kuwasiliana hapo chini, namba yangu nitaweka kwenye description, ili kwa matatizo yote ya kiteknolojia tutaweza kuwasiliana hapo.